Kuna watu utakutana nao, but they are angels in your life. Ni Mungu mwenyewe kawaleta. So it is until you have a certain spiritual sensitivity you can discern God visitation. Kuna watu wengi ambao hawajajua Mungu alipokuja kwao kwa mfumo wa watu, hawakujua. Hawakujua. Na wakawaacha hao watu wakasema, sijamuelewa, simuelewi elewi. From that moment Mungu akasema, okay, it is fine because you could not discern that it was I, remain that situation. Okay. Nani amemfundisha Lutu pia kwamba hawa unaowaona they are not an ordinary people? Si watu wa kawaida, hawa ni watu ambao wamebeba kitu cha pekee. Nani amewafundisha? Lakini it need a man who is very sensitive spiritually to discern, to discern, to discern, to discern God visitation. Lutu akawaambia wale watu, karibuni na nyinyi nyumbani kwangu. Wakaingia nyumbani, akawaandalia chakula. Usiku watu wa mji wakajua kwamba wale watu wameingia nyumbani. Sikiliza, unaposikia watu wa mji, maandiko yanasema vijana kwa wazee wa mji mzima wakagundua kuna watu ambao wana sifa ambazo hatujazijua vizuri, wako kwenye nyumba ya Lutu. Wakasema tunaenda. Wakaenda wakamwambia, sikiliza, tunataka hao watu huko ndani. Okay, ninachotaka ujue ni kwamba kama wewe hautajua kwamba ni Mungu amekutembelea, waganga wanaweza wakajua kabla yako. Unaposikia watu wa mji, that means these are men who own the city. Na ujue mji wowote una spiritual control. Wako wageni wengi waliingilia nyumba tofauti tofauti, lakini wageni wa huyu ndugu walipoangaliwa katika ramani za mji, mji mzima ukagundulika kana kwamba kuna kitu kimeingia kwenye mji. Tukiangalia tunaona wameingia kwa mtu fulani. Wakaenda wakasema, hey, tutolee hao watu, tutolee hao watu. Lutu naye alipogundua kwamba hawa watu hawajaja kwa nia njema, akasema, sikiliza, samahanini sana, nina mabinti zangu bikira ambao hakuna mtu anayejua uthamani wa anayejua usamani wa kutembelewa na Mungu anaweza kuweka rehani, anaweka rehani mabinti mabikira, virgin woman. Anasema kuliko mwatende chochote watu hawa, can you please take. Kuna mama anaweza kufanya hichi kitu hapa? Is there any woman can do that? Yuko mwanamke anaweza kusema hata achana basi na mama yako akutoe, wewe mwenyewe unaweza kujitoa kwa majangili. Lutu alipoangalia akasema, hapana, kuna watu wameingia kweli, lakini ninaomba nifanye substitution. Nachotaka achaneni na hawa watu, ni wa thamani sana, maana niliwangoja na ninajua wana ujumbe juu ya maisha yangu. Please take these virgins. Hey. Ndio utagundua watu wanajua uthamani wa kutembelewa na Mungu, Mungu kutembea kwao. Usipojua uthamani wa Mungu kutembea na wewe ama kukutembelea, hata kama alikuwa na tabia ya kukutembelea, utaanza kuona hicho kitu hakipo, kitaondoka. You'll never continue to experience those divine visitations. Kuna watu Mungu alikuwa anawatokea kwa malaika, wanaona malaika, wanaona nini? Wanaona Mungu kwenye ndoto, ndoto zao zina za kweli. Sijui wanaona nini, wanaona nini, nitakuonyesha hapa. Wanaenda kwa watumishi wa Mungu, kabla hata hawajanyosha mkono, tunawafuata, tunawaombea, tunawaambia shida zao. Wanaona kama ni kitu cha kawaida. Mungu akifika mahali akaona umeshazoea, hauthamini kukutembelea. Oh my God, from that moment you'll never experience him no matter how you fast.